Muktasari wa Shajara ndani ya Radio Jangwani.
Ni saa 12 majirani ya Afrika Mashariki. Karibu kwenye muktasari wa Shajara. Langu jina John Bosco Nateleng. Serikali ya kitaifa imetakiwa kushughulikia kwa haraka ukosefu wa chakula na njaa inayokumba wananchi katika sehemu nyingi za kaunti ya Marsabit kutokana na ukosefu wa mvua uliofeli msimu wa upanzi. Mwakilishi wadi wa Kor Ngurunit Daud Tomasot ameambia Shajara ya Radio Jangwani kuwa sehemu nyingi za jimbo la Marsabit kwa sasa inashuhudia ukosefu mkubwa wa chakula, hivyo kuitaka serikali ya kitaifa kuwapa wananchi wa Marsabit chakula cha msaada. Na wahudumu wa afya wa kujitolea CHPS katika eneo bunge la Saku, kaunti ya Marsabit, wametishia kuandamana iwapo serikali ya kaunti haitawalipa mishahara yao ya miezi 4. Baadhi ya waliozungumza na Shajara ya Radio Jangwani wametaja kuwa hawajapokea mishahara ya mwezi Julai, Agosti, Septemba na Oktoba mwaka huu. Wametaja kwamba hilo linalemaza kazi yao kutokana na kwamba wanahitaji data ili kuwasilisha kazi wanayoifanya kila siku. Wazazi katika kaunti ya Marsabit wameshauriwa kutolegeza kamba kwa wanao haswa msimu wa likizo ili kuzuia wasichana kupata mimba za utotoni. Kwa mujibu wa afisa wa watoto katika kaunti ya Marsabit, Abudho Roba, ni kuwa baadhi ya mimba za mapema kwa wasichana zinaweza kuepukika iwapo wazazi watatekeleza majukumu yao ya ulezi ipasavyo. Akizungumza na Shajara ya Radio Jangwani ofisini mwake, Abudho amesema kuwa vijana wengi wanajihusisha katika ngono za mapema, jambo linalochangia pia uwepo wa mimba za utotoni. Idadi ya vijana wanaoambukizwa virusi vya ukimwi kaunti ya Marsabit inazidi kuongezeka. Haya ni kwa mujibu wa mtetezi wa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi jimboni Marsabit, Mwalimu Kabale Tache. Akizungumza na Shajara ya Radio Jangwani kwa njia ya kipekee, Kabale amesema kuwa hali hiyo imechangiwa na ukosefu wa hamasa haswa kwa vijana kuhusiana na virusi vya ukimwi na namna ya kuzuia kuambukizwa. Wakazi wa Marsabit wamehakikishiwa kuwa bima ya afya ya SHIF inafanya kazi ipasavyo. Akizungumza na idhaa hii alipokuwa akizuru hospitali ya rufaa ya Marsabit, meneja wa mamlaka hiyo ya afya ya jamii SHA, Lawrence Mutuma, amehakikishia wakazi kuwa wagonjwa wa figo wanapata huduma ipasavyo kando na changamoto ya kujisajili na mfumo huu mpya ya SHA. Aidha, Musa Omar Guyo, mmoja wa wagonjwa wanaopata matibabu ya figo katika hospitali ya rufaa ya Marsabit, amesema kuwa kando na changamoto ya usajili, ameelezea kuwa SHA ikilinganishwa na NHIF ni afadhali kwa malipo. Na huku ujenzi wa barabara kuu ya Isiolo Modogashe ukiendelea Mandera, ama kuelekea Mandera ukiendelea, baadhi ya wakazi kaunti ya Isiolo wameendelea kulalamika kutokana na kile wanachokidai ni kutopewa fidia ya ardhi yao. Wakiongozwa na Hussein Abduba aliyekuwa mwakilishi wadi kaunti ya Isiolo, wakazi wamesema bado hawajaona manufaa ya barabara hiyo kufikia sasa. Chama cha mawakili wanawake FIDA kimelalamikia vikali unyanyasaji wa wanawake unaoshuhudiwa nchini kwa sasa. Kimetoa mfano wa mauaji yanayoongezeka ya wanawake nchini, ikisema hadi kufikia sasa jumla ya wanawake 30 wameuawa na wapenzi wao mwaka huu. Chama hicho sasa kinamtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kusaidia kupaza sauti za kutaka mauaji hayo kukomeshwa mara moja. Ni muktasari msikilizaji, mengi ni hapo itimiapo saa 1 jioni. Langu jina John Bosco Nateleng.
Huu ni muktasari wa Shajara ndani ya Radio Jangwani.